Nyuma bado. Nyuma bado. Pengo la Shepondo bado. Yule jamaa yule White Mwamba yule akipelekeshewa spidi mwenyewe slow motion akutane na Pacome speed meter Clement Mangungu speed huku Celestine huku Messi wa Bongo.
Rushaini huyo.
Wewe
Tafsiri ni kwamba kwenye usajili tena safari hii mmeangukia pua.
Yani pakubwa. Kwenye usajili bado hatujafanya kile kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji. Umeona, at least tungebakiza wale watu ambao tulikuwa tunasema hawa wanaweza wakatuvusha, kwa sababu tumecheza msimu ulioisha tumeishia mpaka finali, at least nafasi ya pili. Lakini kwa hawa safari hii ambayo tumechukua, yani sijui kwamba viongozi walikuwa wanaangalia wapi, wanafikiria nini, lakini wacha tushindane na msimu huu, tunashindana, lakini kwenye ubingwa mimi niwaambie tu wana Simba wenzangu wasije wakajipa moyo kwenye ubingwa safari hii, na hata tarehe 16 kama ikitokea sababu tunaishi nayo kama kawaida yetu.
Mbona umeanza kukata tamaa mapema? Huoni kwamba pengine ilikuwa ni mind game ya mwalimu Fadlu Davids
Hapana.
kwa kile ambacho alionyesha wachezaji wa Simba?
Mchezaji yoyote anapofika sehemu yoyote unajua huyu mchezaji, huyu sio mchezaji. Huyu anajua, huyu hajui. Kwa hali hii niliyoiona tarehe tulikocheza tarehe 10, wachezaji wetu wamerukaruka pale, na siku ya leo nimeona hii tamasha la wewe, yani kwa kile kitu ambacho tulikuwa tunakitarajia kwamba wachezaji waonyeshe kitu, football itembee.
Wameluka, wamecheza.
Wewe
Unawezaje kuipima Simba kwa vikosi vitatu vya kucheza ndani ya dakika 90?
kila mchezaji, yani kwa mtu yote mwenye jicho la kumtazama mchezaji, kila mchezaji touch yake ya kwanza unajua huyu mchezaji, huyu sio mchezaji, huyu atatufikisha, huyu atufikishi, huyu anaenda, huyu aende. Lakini kwa sisi wachezaji wetu namna vile walivyocheza, yani wale wa Kenya wametuonea tu sisi huruma, lakini football walikuwa wanacheza wao.
Mchezaji gani alikukatisha zaidi tamaa ukaona hili boko kwenye sajili zako kama shabiki wa Simba?
Kwa mchezaji wa kumkatisha tamaa hakuna, ila kwa mchezaji mwenye ile quality, kwa mimi kukata tamaa na kikosi changu kwenye ubingwa lazima, kwa sababu si unaongea uhalisia.
Unaonekana kukata tamaa mapema sana.
Sasa siwezi mimi nikasema tunachukua kombe, kelele kibao, afu mwisho wa siku hamna kitu. Nini kinatokea?
Tuambie mchezaji gani ambaye umemuona hapa Young Africans pengine amekustua kidogo kuona kwamba tarehe 16 moto upo?
Huyo naye amwita nani? Singh.
Frank Yasin. Acha bwana.
Na Celestine Ecua.
Havielezeki.
Kuna yule mwamba anapiga pasi kutoka namba 6 mpaka inafika kwa winga. Mwisho karibu na golikipa. Dumbia. Sio ameenda kuwatolea. Huyu engineer Lisa anawatoleaga wapi hawa? Eti.
Una nafasi lakini ya kushauri uongozi wako.
Viongozi nishasahau shauri sana. Yaani nimebaki tu sasa hivi kunyamaza. Nimeshaongea sana. Sisi viongozi wetu wanaenda kuokota okota, huyu anacheza anachukua, huyu anacheza anachukua, huyu anacheza anachukua. End of the day nothing. Wachezaji hamna kitu wanachofanya. Mwisho wa siku sisi mashabiki ndio tunalia, tunaumia. Kwa hiyo mimi sasa hivi bora tu nije kwenye mechi za Yanga nipate burudani au nini?
Ujifariji.
Nitafanyaje?
Sasa bwana mfarijini mwenzenu.
Ukimaliza njoo pande.